Lakini pia mwisho, kama umeomba nataka jambo fulani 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 hujapata, usikasirike. Rubbama haramaka fa'ataka wa rubbama a'taka faharamaka. Kuna watu wengine wanafikiri wamepewa, lakini kumbe ndio wamenyimwa, na kuna watu wengine wamenyimwa wanavyojiona, lakini kumbe ndio wamepewa. Yani kule kupewa kwako ndo umenyimwa, na kule kunyimwa kwako kumbe ndio umepewa. Nitapiga mfano, mtu ambaye anaona amepewa, kapewa tena, kamiminiwa, kajaziwa kapu lake, kiadhini Allahu akbar, as-salatu khairu minan naum, yeye anasema laqad jarrabtu wa adraktu anna an-nawma khairu min as-salah. Akaendelea kusali, angalia na bedsheet yake akalala. Jana nimepata tabu sana, mahesabu yalikuwa yananitatiza kwenye kampuni yangu. Jana nimekesha na hesabu noti tu, siwezi hata kunyanyuka. Jana nimehesabu mahesabu makontena yangu. Yani ile mali inakushughulisha mpaka unashindwa wewe kumwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe umepewa, umenyimwa, lakini wewe huna kitu, lakini mwepesi. Ma adhana almuadhdhin illa wa anta dakhil almasjid, unamwomba ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, kila wakati ya Rab, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anafurahi anapokuwa unamwomba. Alimtu lianna, asema alima abdi anna lahu rabbun yad'uhu, mja wangu amejua kwamba kuna Mola wake ambaye ni mimi anamuomba. Mimi napenda wazee wetu zamani walikuwa wakitolea hadithi, wanasema wamepokea kutoka kwa walimu wao kwamba ile ukishakuwa wewe unaomba ukawa unachelewa, unacheleweshewa, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anakucheleweshea kwa sababu anafurahi kila wakati wewe unamuomba, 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 unamuomba. Ukiona kwamba haraka haraka umepewa, jiulize, mbona naomba haraka haraka nimepewa? Hutaki kunisikia nini kila wakati nikiko, yani kana kwamba naambia hebu mpeni. La tasalanna bunayya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina tas'aluhu yaghdabu. Kwa hiyo usipate tabu ukaona mbona sipewi sipewi sipewi, kwa sababu Allah ameahidi ud'uni astajib lakum. Ukiona hakupi usiseme hakupi, amekupa, lakini huwezi ukajua kuna kukupa kwa namna yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingine ana umeomba hiki, mja wangu, hiki sio bora kwako, chukua hiki basi, mimi nakupa hiki hata kama umeomba hiki. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Katika aya nyingine Allah anajua zaidi, kuridhika. Sema Mtume katika hadithi nyingine, watu wengine wanakatazwa ijaba kwa sababu yastajilun. Kaulizwa kaifa yastajiluna ya Rasulullah, yaqulu ahaduhum da'awtu falam yastajib li. Unaposema maneno haya, naomba lakini sipewi, basi laqad istajala hadha. Usifanye maneno hayo